Rais William Ruto akiendelea na ziara yake ya siku 3 katika taifa la Korea Kusini.
Our markets through a well-developed infrastructure.
Leo amekutana na muungano wa wafanyabiashara wa taifa hilo na kutia saini mkataba wa maelewano wa biashara na uwekezaji. Rais akiwarai wawekezaji na wafanyabiashara kuwekeza humu nchini hasa katika sekta za miundo msingi, mawasiliano na teknolojia, afya na kilimo.
Opportunities in the infrastructure space, from investments in roads and tolling, investments in energy, green energy to be specific, our geothermal resources. We have opportunities going all the way to 20, 30,000 megawatts of energy, green hydrogen resources, and these are opportunities that are available in Kenya.
Wafanyi biashara wa Kenya na Korea Kusini wamekubaliana kuangazia mbinu zitakazobuni kazi kwa vijana na kukuza sekta ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Rais akishikilia kuwa Kenya yaweza kuwa kitovu cha kutanua biashara zao kwa soko kubwa la Afrika.
The opportunity that Kenya presents to investors and business people in this part of the world is not just about the investment opportunity in Kenya. It is the investment opportunity that you can launch from Kenya into the continent of Africa.
There is so much that we can do as partners, and I welcome the resolutions of the dialogue as an important vehicle for promoting trade and investment promotion.
Mapema asubuhi, Rais Ruto pamoja na mawaziri walikuwa wamekutana na spika wa bunge la Korea Kusini Kim Jin. Rais akiirai bunge hilo kupitisha mswada utakaorahisisha biashara baina ya mataifa haya mawili hasa katika bidhaa kama vile majani chai, kahawa na parachichi zinazouzwa katika taifa hilo kutoka Kenya.
How a PPP program that is fully big ship.
Zablon Macharia, Undugu TV.